Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Busokelo kama ifuatavyo. Wizara ya Kilimo ina jukumu la kusimamia na kuviendeleza vyuo vya kilimo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, hiki ni kituo kidogo cha kutoa mafunzo ya kilimo kwenye skimu za umwagiliaji kwa maana ya World Agricultural Resource Center. Kituo hiki kilijengwa kwa jitihada za aliyekuwa mbunge wa jimbo la Rungwe Mashariki, Profesa Maki Mwandosya, ambapo mwisho alikabidhi kituo hicho kwa halmashauri ya wilaya ya Rungwe ili wakamilishe sehemu iliyobaki. Mheshimiwa Spika, wizara inatambua uwepo wa kituo hicho na inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Busokelo ili kupata fedha za kukamilisha ujenzi wa majengo hayo kwa ajili ya kutumika kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, vyuo vya kilimo vinavyosimamiwa na Wizara ya Kilimo viko 14. Vyote hivi vimejengwa muda mrefu na hivi sasa vinakabiliwa na changamoto nyingi sana ikiwa ni pamoja na uchakavu wa miundombinu ikiwemo ofisi za walimu, madarasa, mabweni, maabara, nyumba za walimu, maktaba pamoja na karakana. Changamoto zingine ni uhaba wa wakufunzi na watumishi wa kada zingine pamoja na vifaa vya kufundishia. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto hizo, wizara imeweka kipaumbele cha kuboresha vyuo vilivyopo badala ya kufikiria kuongeza vyuo vingine. Vyuo hivyo vikikarabatiwa, Mheshimiwa Spika, vitaweza kuchukua wanafunzi wengi, hivyo kuwezesha serikali kufikia lengo la kuwa na mtaalamu mmoja wa kilimo katika kila kijiji na pia kuzalisha maafisa ugani wenye uwezo wa kutoa huduma bora kwa wakulima. Aidha, katika mwaka huu wa fedha 2017/18 serikali imeshatenga shilingi milioni 773,208,000 kwa kuanzia kwa ajili ya kufanya ukarabati katika vyuo vya maji.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Mary Mwanjelwa dadangu, nipongeze serikali katika majibu haya. Lakini kwa kuwa katika jibu lako la msingi umekiri kwamba serikali ina vituo ama vyuo 14 kwa ajili ya kilimo hapa nchini, lakini chuo hiki ama kituo hiki kilianza kujengwa tangu 2009 na kilikabidhiwa kwa halmashauri na halmashauri imeshindwa kukiendeleza. Je, hauoni kuna umuhimu sasa kupitia wizara yako muweze kuchukua jukumu hili ili kiweze kukamilika chuo hiki, maana ni zaidi ya miaka 8 hadi sasa? Swali la pili, pamoja na kwamba kuna vyuo hivyo 14, tumekuwa tukitoa wataalamu na watafiti mbalimbali, lakini changamoto kubwa iliyopo ni kwamba wanapokwenda kufanya kazi ama kwenye field na wanakuwa wanazalisha kwa tija, lakini changamoto kubwa ni kwamba masoko ya mazao wanaozalisha yanakuwa hayapo. Wizara imejipangaje? Ni mekanizmu gani itatumika kutafutia masoko kwa bidhaa mbalimbali zinazozalishwa nchini, hasa katika kilimo, ukizingatia kwamba mahindi sasa hivi yameshuka bei, viazi mviringo vimeshuka bei, choroko zimeshuka bei na mazao mbalimbali?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge wa Busokelo mdogo wangu kama ifuatavyo. Katika swali lake la A amezungumzia kwamba kituo hiki kimechukua miaka 8. Na mimi ni kweli nakiri kwamba kituo hiki kimechukua miaka 8, lakini kwenye majibu yangu ya msingi nilishaeleza Mheshimiwa Spika kwamba kituo hiki kilikabidhiwa kwenye halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Lakini sisi kama wizara, na kwa sababu masomo yanayofundishwa pale yanahusiana na kilimo, kwa hiyo ningependa niwasiliane na Mheshimiwa mbunge ili tuweze kuangalia ni taratibu gani ambazo zinatakiwa kufuatwa, na ikiwezekana kwenye bajeti ya msimu wa fedha ujao basi tuweze kukiingiza. Lakini vile vile niko radhi kwenda kutembelea kituo hiki ili niweze kujithibitishia kitu ambacho kiko mahali pale. Lakini katika swali lake la B, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge amezungumzia kwamba kuna wataalamu wengi ambao wanasoma katika vyuo vyetu hivi vya mafunzo. Ni kweli, na mimi naomba niendelee kusisitiza na kwamba sisi kama wizara tunasisitiza sana kuwa na uzalishaji wa tija. Kwa hiyo nini kifanyike sasa, Mheshimiwa Spika, ni kwamba tunaendelea kuwahamasisha wakulima wote kujiunga katika vikundi vya SACCOS kwa sababu wataendelea kupata mikopo ambayo itakuwa na riba nafuu na vile vile waweze kujiajiri wenyewe binafsi. Asante.
Tunaendelea na wizara hii ya kilimo. Swali linauliza Mheshimiwa Jerome Dismas Bwanausi, Mbunge wa Lulindi.
Anamuuliza Waziri wa Kilimo, serikali iliahidi kuanzisha mfumo wa Commodity Exchange ili kuwasaidia wananchi wanaolima korosho kupata bei nzuri katika msimu husika.
Serikali ina kauli gani juu ya kuanza kwa mfumo utakaotumika na wananchi unaitwa Commodity Exchange ili kuwasaidia wananchi wanaolima korosho kupata bei nzuri katika msimu husika?
Je, serikali ina kauli gani juu ya kuanza kwa mfumo huo? B.
Swali hilo linaendelea kujibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Mwanjelwa.
Je, serikali itatatua vipi suala la kodi nyingi kwa wakulima wa korosho inayosababisha kupata bei ndogo?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jerome Dismas Bwanausi, mbunge wa Lulindi, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, maandalizi ya soko la bidhaa Commodity Exchange yalianza mwaka 2011 kwa lengo la kufanya biashara ya mazao kuwa ya wazi na yenye ushindani kulingana na nguvu ya soko. Aidha, mfumo huu umelenga kupunguza gharama za uendeshaji wa masoko ya mazao yote ya chakula na biashara ili kuwawezesha wakulima kupata bei nzuri na yenye tija. Mheshimiwa Spika, hatua zilizokwisha kuchukuliwa hadi sasa ni pamoja na kupitishwa kwa waraka wa soko hilo, kuundwa kwa bodi ya soko, kutungwa kwa sheria ya mwaka 2015 ya soko la bidhaa pamoja na kanuni zake, kufanya uzinduzi wa kuanzisha soko hilo, kutoa mafunzo kwa madalali watakaoendesha soko hilo na kutoa mafunzo kwa baadhi ya viongozi wa serikali na sekta binafsi ili kujenga uelewa wa pamoja. Vile vile ofisi na jukwaa la soko hilo vimefunguliwa kwenye jengo la LPF lililoko Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Kazi za uwekaji wa vifaa katika ofisi na jukwaa zinaendelea. Mheshimiwa Spika, elimu ya soko la bidhaa inaendelea kutolewa kwa baadhi ya viongozi wa ngazi za mkoa na wilaya na maafisa kilimo, ushirika, biashara na maendeleo ya jamii katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Morogoro, Dodoma na Singida. Aidha, elimu hiyo imekwisha kutolewa kwa viongozi wa vyama vikuu vya ushirika na viongozi wa vyama vya msingi na vyama visivyokuwa vya kiserikali ili kujenga uelewa wa somo hili. Pia elimu itaendelea kutolewa kwa wakulima na wananchi kwa ujumla ili wadau waufahamu mfumo huo wa soko. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2017/18 serikali imeondoa ushuru na tozo na kubakiza makato ya usafirishaji korosho kulingana na umbali halisi, mchango wa kuendeleza zao na ushirika na kuondoa shilingi 50 kwa kila kilo zilizokuwa zinatozwa kwa ajili ya kufungashia korosho. Aidha, serikali imepunguza ushuru wa halmashauri za wilaya kutoka asilimia 5 hadi 3.
Asante sana Mheshimiwa Bwanausi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa nafasi. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu kwa kujibu maswali kwa ufasaha sana, na natambua kazi nzuri inayofanywa na Waziri wa Kilimo akimsaidia katika kuhakikisha kwamba tunaboresha soko la korosho. Mheshimiwa Spika, nataka niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, msimu wa ununuzi wa korosho umekushaanza na katika wilaya ya Masasi kuna uhaba mkubwa sana wa magunia kiasi cha kupelekea wananchi wote kuchanganyikiwa kutokana na kutokupata magunia ambayo yanawezesha wao kwenda kuuza korosho zao katika maghala. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri anawaambia nini wananchi wa wilaya ya Masasi ambao hivi sasa hawajui la kufanya baada ya serikali kushindwa kuwapelekea magunia? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, wakulima wa wilaya ya Masasi katika msimu wa 2015-16 hawajalipwa kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 600. Katika msimu wa 16-17 hawajalipwa kiasi cha shilingi bilioni 1. Na katika msimu huu wa sasa tayari minada mitatu imefanyika, lakini kumekuwa na kusuasua kwa kuwalipa wakulima. Je, serikali inatoa tamko gani juu ya madeni makubwa haya yaliyopo kwa wakulima wa wilaya Masasi? Na je, pia Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari kuandamana nami kwenda Masasi pamoja na mbunge wa Masasi kwenda kushuhudia tatizo la magunia, lakini pia kuangalia minada?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo Dr. Mary Machuche Mwanjelwa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Bwana Ussi kama ifuatavyo. Kwanza, naomba kukiri kabisa kwamba ni kweli kumekuwa na uhaba wa magunia kwa wakulima wa korosho katika mikoa ya Lindi na Mtwara, hususan katika wilaya ya Masasi. Lakini kuchelewa huko, Mheshimiwa Spika, naomba niliambie bunge lako tukufu ni kwamba kumetokana na mkandarasi aliyekuwepo kuchelewa kufikisha magunia haya kwa wakati, na nimemwagiza mrajisi wa vyama vya ushirika ambaye ndio muhusika kwamba mkandarasi huyu awe amepewa 7 days, awe ameshakabidhi magunia haya pamoja na kamba kwa wakulima hao wa korosho. Failure to do that, basi zabuni yake ivunjwe mara moja. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, naomba nitoe habari njema kwa wakulima wote wa korosho katika hususan mikoa ya Lindi na Mtwara kwamba habari njema ni kwamba meli itawasili katika bandari ya Mtwara kesho kutwa Jumapili tarehe 12. Magunia milioni 1 pamoja na kamba yatafika mahali pale. Lakini na mimi vile vile katika swali la Mheshimiwa mbunge niko radhi kwenda huko Mtwara na nategemea kwenda wiki ijayo kuhakikisha kabisa kwamba magunia haya na kujiridhisha kama yameshafika kule site. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, ni kwamba vyama vile vya msingi vya ushirika ambavyo viko kule vilikuwa vimefanya uzembe katika kugawa magunia haya kiholela, na mimi ninamwagiza mrajisi wa vyama vya ushirika ambaye ndio anahusika hivi avunje bodi zote za msingi za vyama hivyo vya ushirika, na mimi nitafuatilia kwa ukaribu kuhakikisha kabisa kwamba hili jambo limefanikiwa na linatendeka kwa haki. Lakini katika swali lake la B, Mheshimiwa Spika, ni kuhusu wale wote ambao wamefanya ubadhirifu katika kuhakikisha kwamba zao la korosho haliendi jinsi vile ambavyo inapaswa. Ninatoa rai kwa vyombo vya dola vyote, wale wote waliosababisha ubadhirifu huu katika zao hili la korosho wahakikishe vyombo vya dola kwamba wanawakamata, wanawapeleka mahakamani na hatua kali sana za kisheria zinachukuliwa. Na sisi kama wizara, kwa sababu huyu ni mtoto wetu, tutafuatilia kwa karibu. Asante.
Daddy, Tom karuka, Jerry karuka. Aya, umekatika.
Oh, very sorry my daughter and my wife. Jamani, mimi sio mchezo mchezo kiasi hicho. Hebu subirini kwanza.